Mamlaka ya kudhibiti bidhaa za mafuta nchini EPRA ilitangaza bei mpya za bidhaa hiyo kuanzia leo tarehe 15 Julai mwaka 2025. Kwenye bei hizo, petroli itapanda kwa shilingi 8.99 nayo diseli ikipanda kwa shilingi 8.67 huku mafuta taa ikiongezewa shilingi 9. Baadhi ya Wakenya wametoa hisia zao kuhusu bei mpya za mafuta huku wakinyoshea lawama serikali kutokana na hali ngumu ya maisha.
Hiyo nilipokea kwa kushituka, kwa sababu kama mtu wa chini walisema atasaidiwa aende juu, na mara mingi huwa tunakuwa na mapikipiki hizi, most of us wengine wako na mapikipiki za kukopa. Huku unaona ya kwamba unatakana ulipie loan ya pikipiki.
Wakati ambapo huwa inapanda na pesa ya juu sana, lakini wakati wanasema ya kwamba wasukishe, huwa wanashukisha na shilingi 1 ama 2. Sasa sisi tunajiuliza kama kitu unapandisha na bei ya juu, mbona isifike mahali pia wakati ambapo unashukisha pia usukishe kwa pesa ya chini pia tukaweze kuona ya kwamba pia sisi tunafaidika hapo.
Jina naitwa Mbarak Kairo Mwangi. Na kusema ukweli, mafuta tumepandishiwa. For what purpose?
Chang'aa itakuja bila mafuta.
Chang'aa haiwezi kuja bila mafuta na mahoka hatuwezi fanya bila mafuta.
Aidha, wafanyabiashara wa bodaboda kutoka mjini Bungoma wametishia kuongeza nauli kutokana na kupanda kwa bidhaa hiyo muhimu.
Ikiwa ya kwamba serikali inaweka mzigo kwetu, nasi tutransfer mzigo tuweke kwa wateja. Wateja wataona ya kwamba sisi ndio tunawadhulumu, lakini of which ni kwamba ni serikali ndio itakuwa imetudhulumu sisi, ndio tupehamisha.
Sisi kama madereva ama sisi watu maasola tunategemea sana mafuta, so watu waangalie kidogo, at least wajue vile wanaweza fanya wateremshe mafuta kidogo.
Wengine walikuwa na hisia tofauti, wakiwataka Wakenya kuwa na subira, huku serikali ikiendelea kuweka mikakati ya kuwaondolea Wakenya mzigo mkubwa wa ulipaji ushuru.
Sasa Wakenya wanasema wanapitia hali ngumu kutokana na kupanda kwa gharama ya maisha. Aidha, wameitaka serikali kupitia mamlaka ya kudhibiti bidhaa za mafuta nchini EPRA kuingilia kati ili kuondolea mzigo mkubwa. Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Runinga ya Tandao kutoka kwenye kaunti ya Bungoma, jina langu ni Felix Wanjala.